Mwaka mpya wa fedha umeanza mwezi wa 7 huu. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amerejesha upya zile fedha. Mama Samia oye! Kwa hiyo muda utakapofika, sio muda mrefu, gavana anafahamu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya anafahamu, mkurugenzi, afisa maendeleo walikuwa wana programu za kujengewa uwezo hawa wanaosimamia hizi fedha, ili tuone namna ambavyo zitawanufaisha wananchi wengi zaidi na wengi wabadilishe maisha yao, kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatupenda Watanzania na anatamani tunufaike na programu hiyo na tujikwamue kiuchumi. Kwa hiyo niwatoe mashaka, fedha hizo mtazipata Mheshimiwa Diwani. Na kama kuna wanaofuatilia vyombo vya habari watakuwa wameshamuona Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa akitoa maelekezo mahususi kwa wakuu wa wilaya, maelekezo mahususi kwa wakurugenzi, ili zoezi litakapoanza watu wote waweze kunufaika. Kwa hiyo niwaombe mama zangu, kipindi hiki ambako tunaelekea uchaguzi mambo yanakuwa ni mengi, lakini nataka niwahakikishie mikopo ya serikali chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tutahakikisha inawafikia walengwa, kwa sababu kipindi hiki wanaweza wakajitokeza watu, acha nikukopeshe milioni, utaleta milioni na 400,000, wewe unachukua mkopo umiza huo, utakushinda kulipa, mwisho vitu vinachukuliwa ndani, mwisho ndoa inavunjika. Kwa sababu tunaona migogoro mingine ya familia hii mikopo mikopo, mtu anachukua mkopo kwa siri, hakuambii, kesho unaambiwa nyumba inauzwa, mnaanza kugombana. Kwa hiyo nawaomba muendelee kuwa na imani na serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia, na sisi tupo, tutaendelea kufanya kazi ya kumsaidia. Nataka niwahamasishe watu hapa wenye watoto wenye ulemavu au mtoto wa shangazi, wa binamu, wa mjomba, wa jirani, wahamasisheni wawapeleke watoto wenye ulemavu shule. Wakienda shule kesho na kesho kutwa watatimiza ndoto zao.